Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa almu'minun, baada ya kuwa dola hii ya uadilifu ya al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi iliyosimama katika mji wa Yaman na baadaye ikaenea mpaka kufika katika mji wa Makka na Madina, kuwa imemalizwa na dola dhalimu ya Bani Umayya na dola ya Bani Umayya kuanguka. Je, ahlul haqi wal istiqama walikata tamaa na ikawa wamesema basi tuachilie udhalimu uenee? Jawabu inakuja la, hawakukata tamaa. Innahu la yai'as min rauhillah illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa kutokana na rehma za Allah mtukufu isipokuwa kaumu ya watu makafiri. Na Allah mtukufu amewaahidi waumini kwamba la yumakkinanna lahum dinahum, kwamba Allah mtukufu atawasimamishia ile dini yao na itakuwa wao ndio watawala. Na vile vile amewaahidi antumul a'launa in kuntum mu'minin, kwamba nyinyi mtakuwa ni wajuu kama kweli nyinyi mtakuwa ni waumini. Na ahadi ya Mungu nafidh na ipo, na ahlul haqi wal istiqama ambao ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manhaji hii ya kutawala kiadilifu na kufuata haki kwa namna inavyotakiwa, bila shaka walikuwa na imani na itikadi ya kwamba ahadi hii ya Allah itakuwa. Na hapo tunamuona al-Imam Al-Julanda ibn Mas'ud Al-Jalandani ambaye alikuwa ni miongoni mwa maimamu waliokuwemo katika jeshi la al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi katika nchi ya Yemen, katika watu waliokwenda kumpa bai'a, katika watu waliotoka katika nchi ya Oman. Naye ni mwanachuoni aliyesoma kwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi, miongoni mwa watu waliotoka pale wakapeleka ile kalima ya Allah subhanahu jalla jalalu katika nchi ya Oman. Alikuwemo al-Imam al-Julanda ibn Mas'ud, al-Imam Munir ibn Nayyir al-Jalani, al-Imam na wengineo wengi ambao walikuwepo katika wale hamalatul ilmi ambao walichukua ilmu kutoka Basra kuipeleka Oman. Al-Imam al-Julanda alishiriki katika bai'a ya al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi. Kwa baada ya kuanguka kwa dola ile ya Yemen, al-Imam al-Julanda ibn Mas'ud akarudi katika nchi ya Oman na akatazama namna gani dola zinavyokwenda na zinavyoendeshwa, na akaona dola mpya imeingia, na ikawa khalifa wake wa mwanzo kabisa akajiita As-Saffah, yaani mwagadamu. Yeye kazi yake ni kuua, akafukua makaburi na kufanya kadha. Ikawa dola imekuja kutoka dhalimu, imekuja dola iliyokuwa madhalimu zaidi, na hapo ikawa imewajibika isimamishwe tena dola ya uadilifu, lakini mara hii katika nchi ya Oman, na hilo ndio tutakuja kulieleza katika halakati zinazofuatia.